Ukisikia siku ya wapendanao unaelewa nini?
Yaani siku ya wapendanao kwa jinsi ninavyofahamu mimi, yaani ni watu ambao wanapendana, kwa hiyo ni siku yao, watu wanaopenda wanafurahi, wanatoka, wanafanyiana mambo fulani hivyo yani.
Sawa bwana Gedi, hapo kwenye kutoka, hapo kwenye kufurahi, ni nani anatakiwa kumfurahisha mwenzake zaidi?
Kwa jinsi ninavyofahamu mimi, sio mtu mmoja amfurahishe mwingine, yaani wote wafurahishane. Kama ni kutoana watoane wote, kama ni kufanyia surprise wafanyiane wote. Sio kwamba mmoja amfanyie mwingine afu mwingine awe kusubiri kufanyiwa kitu fulani. Kwa jinsi ninavyoona mimi ni sahihi.
Ya. Manake wanawake wamekuwa wakidhani labda siku ya wapendanao ni kwa ajili yao, yaani kwamba wao ndo watolewe out, wapewe zawadi na nini. Wewe unachukuliaje?
Kwa jinsi ninavyoona mimi kwamba wanawake siku hiyo hiyo yao sio sahihi, kwa sababu siku ya wanawake ipo. Siku ya wanawake ipo, kwa hiyo siku ya kufanyiwa mambo hayo kama wanawake ipo kwa ajili yao wanawake. Ila siku ya wapendanao maana yake wafanyiane wote. Sio mmoja kwamba mwanamke asubiri kufanyiwa kitu fulani.
Okay. Sawa, nimekuelewa hapo kwamba wanawake wana siku yao
Wanawake wana siku yao maalum, yani siku ya wanawake Ndio duniani.
duniani.
Maana yake wanatarajia wafanyiwe vitu fulani kwa ndio watafanyiwa.
hiyo ndio watafanyiwa na wanaume Kama mke wangu hongera na nini kwa umenizalia na nimpe zawadi.
ndio
Lakini siku ya wapendanao
hivyo, siku ya wapendanao maana yake wafanyiane wote. Kwa sababu si wanapendana, yani siku ya wote wawili, sio mtu mmoja.
Kwa kumbe mwanamke naye ni ana jukumu la labda kumnunulia zawadi mpenzi wake.
Ndio, kwa siku hiyo, kwa jinsi ninavyoona mimi iwe sahihi zaidi, inatakiwa wafanyane wote, sio kwamba mwanaume wafurahishane. Maana yake kama ni kupeana zawadi wapeane wote, sio mtu mmoja awe tegemezi kumtegemea mtu mwingine amfanyie kitu fulani.
Okay.